Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Siku ya leo bana, tumepata good time sana maeneo ya Sekei huku juu kabisa, huku sehemu moja ambapo ni sehemu tulivu, sehemu nzuri, panajulikana kama Bungeni Bar. Sasa hii bar bana, mmiliki ni Big Captain hitmaker wa ngoma kibao ikiwemo Nyumbani Kumenoga, lakini pia Taarifa ya Habari. Sasa Big Captain, mambo vipi?
Oyo mzuka sana, inakuwaje mzee baba?
E bana, mzuka ni mwingi. Hongera sana bana, leo umetuita wadogo zako wasanii wa Chuga, Deco B mwenyewe tumepata good time sana.
Shukrani.
Ni kipi kilikuvutia mpaka ukaona siku ya leo bana, kabla mwaka hujapiga siku hazijaenda sana, angalau ukutane na wadogo zetu tule kambuzi tupate good time?
Ni upendo tu kwa wana, hakuna zaidi ya upendo, kwamba tukikutana hivi kama familia siku moja moja kwa mwaka sio mbaya ya, yani kwamba sasa tunakaa tunabadilishana mawazo kama tulivyofanya kutwa nzima ya leo.
Okay.
Yeah.
Mbali na kufurahi kwa pamoja, lakini kuonyeshana upendo, leo ulikuwa na wadogo zako, ni kitu gani cha msingi sana umeongea nao kuwashauri pia kwa mwaka 2026 ambao uko mwanzoni, pengine labda wakizingatia hivyo vitu, maelekezo kutoka kwa brother, pia wataendesha mwaka vizuri sana, mwaka utakuwa mzuri wenye mafanikio?
Tumeongea kwa kirefu sana na wadogo zangu. Nilikuwa na washauri kukaza kwa sababu sasa hivi mziki unalipa, wakaze traki baada ya traki, lakini pia matumizi mazuri ya fedha ya kutumia vizuri kipato, unapokipata utumie vizuri kuwekeza kama hivi vitu kama hivi.
Okay. Kuwekeza kama hivi, na hapa bana panaitwa Bungeni Bar, mwanangu bar au vipi?
Ya bungeni. Yeah. Yeah.
Ni kwa nini tumepaita Bungeni Bar?
Bungeni ni idea tu ilikuja kwamba ni sehemu ambayo unajua bungeni si watu wanakaa wanachangia mawazo na nini. Kwa hiyo hapa mara nyingi tunakaa na washikaji, sio kulewa kiivo, yani tunakaa tunabadilishana mawazo, tunachangia mada na nini, mwisho wa siku tunatoka na vitu fulani ambavyo vinatujenga kimaisha, sio?
Okay.
Yeah.
E bana, Big Captain, mimi nikupe hongera sana kwa sababu kichugachuga hii mimi ndo naiona kwa mwaka huu na mwaka jana sijaona ingine kabisa. Hongera.
Asante sana, asante.
E bana, twende pia tukapige story kidogo na wasanii ambao walihudhuria hapa. Mmoja ya msanii aliyehudhuria leo hapa ni kaka mkubwa Stopa Rhymes, Stopa Rhymaker. Ametengeneza pia iti kibao naye kama mtu tatu ndani ya track moja, ngoma zingine kibao. Bana brother Stopa, heshima yako.
Eh bana, babu kubwa sana, inakuwaje baba?
Safi sana. Ni kipi kilichowavutia mpaka leo mkaungana na kaka mkubwa hapa bungeni? Pia nimeona mmekula mbuzi, ilikuwa good time pia.
Huwa tuna kawaida kuja kwenye kikao hapa bungeni mara kwa mara, sio mara moja, ila ni kawaida yetu, tunakuwa tuna kikao kila baada ya muda fulani, tunabidi tunajumuika pamoja, ndugu jamaa, manake sisi tulianzaga urafiki tukawa ndugu sasa.
Okay.
Ehe, kwa hiyo lazima tunatembeleana mara kwa mara kila Mungu anapotujalia, na location nzuri ambayo tunakutana kwa wengi basi ni hapa bungeni. Yeah.
Siku ya leo mmefanikiwa pia kuwa na wadogo zenu wengi ambao pia mmekuwa maicon kwao kwenye mziki muda mrefu.
Wengi wengi.
Ni kipi ambacho leo mmekijenga pengine labda kitasaidia kukuza tasnia yenu kwa mwaka 2026?
Kwanza tulichokubaliana ni kwamba hawa Jambo Squad wameitupa, sisi tumeichukua Jambo Squad. Mimi na mdogo wangu hapa, mdogo wangu Raf G, baada ya Jambo Squad kutupwa, sisi tumeichukua. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nitakuwa naitwa Niga C. Tumeiokota hivyo. Kwa hiyo mimi ndo Niga C, alafu Raf G huyo hapa ndo atakuwa ndo ordinary. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Jambo Squad ndo sisi. Ndo tulichoazimia leo kwenye kikao cha bunge.
Kwa hiyo tutarajie version mpya kwenye Jambo Squad.
Yaani hilo watu achie sisi. Watu achie sisi, tunaanza kufumua vitu siku za karibuni. Jambo Squad.
Hatari sana. E bana, hongera bana kwa kuingia ndani ya Jambo Squad.
Tumeiokota.
Stop amenifanyia surprise maana ameiokota. Ameiokota kana bana, kuna mzigo nimeokota hapa wa jambo. Tunaufanyaje?
Kukutana na ndugu zako, wasanii wenzako, pia mabraza zako kama Stopa pamoja na Big Captain. Au umejisikiaje siku ya leo Raf G?
Ase ni furaha sana kwa sababu unajua artist wanapokutana kwa pamoja inakuwa ni blessing, watu wanabadilishana idea tofauti tofauti. Unajua tofauti ya kwenye mziki, tofauti na mziki pia kuna watu wana business zao tofauti tofauti. Kwa hiyo mnapokutana mjaribu kushare idea. Mfano tumekuja leo bungeni hapa, au sio? Kwa Big, au sio? Big Captain. Hii ni ofisi yake Bungeni Pub, au sio? Ni baa kubwa ambayo inajulikana Sekei. Leo ana jambo lake, ameamua kuja kutujumuisha pamoja, au sio? Kuja kusherekea na kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo inafundisha pia artist wasitegemee muziki tu peke yake. Ukiwa artist pia unaruhusiwa kufanya mishe zingine kama huu mfano alionyesha Big. Big sio kama ana hii bungeni tu, Big ana ofisi zingine za mafurniture kule, au sio? Big Vision, au sio? Kwa hiyo ukiwa artist sio kuimba tu, pia unaweza kufanya issue zingine. Kwa hiyo Ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Kwa hiyo inafundisha artist wasijisahau kwamba mic peke yake ndo
Chuga Maikani mzuka mwanangu.
Naire.
E bana, niga ni aje?
Ni papi.
Stopa ananiambia bana amelokota Jambo Squad na leo imekuwa na version mpya kabisa.
Nimeshangaa Stopa ananiambia bana vipi jambo? Nikamwambia jambo fresh, akaniambia hapana. Kwa napita pita katika chocho moja mitaa ya baa ara pale. Nimeokota Jambo Squad sasa nimeona kwa sababu nyinyi mmeiacha. Sasa Jambo Squad wamekuja wakiwa wazee. Sasa sijua ni babu zetu hawa. Kwa hiyo yule kwa sababu ni white boy, yule atakuwa ni Nigga C. Na huyu hapa mwenye ndevu ndevu zake kwa sababu ni black boy, huyu atakuwa ni ordinary. Kwa hiyo huyu ni kinyonyolomba, yule ni malananga.
Okay.
Wajomba.
Alafu mimi hapa ni bamu.
Alafu huyu hapa huyu ni bamu. Sasa bamu huyu, bamu baada ya kujipiga na nini, kujipiga kiwi, bamu kawa black. Ila kipara kipo.
Sio msumbufu. Ndio kitu nilichofanya. Nilivyokota tu nikamuonyesha. Kabla tuchukue mzigo.
Siku ya leo ni kitu gani ambacho umefurahi pia kukutana na wasanii wenzako lakini pia mabraza zako?
Bana, mimi nilichofurahi ni kwamba hapa hatuongelee new generation wala old generation. We are brothers also. Tumejifunza mengi kupitia Stopa Rhymes, tumejifunza vingi kupitia kaka mkubwa Big hapa. Na hapa ni ofisini kwa Big kama ulivyoambiwa kwamba machali wengi wa Arusha wanafanya muziki lakini wana biashara zingine. Kama unavyoona Jay alivyo, kama Stopa, kama Big kama ulivyoambiwa sasa ana ofisi nyingine. Kwa hiyo tumekutana ofisini kwa Big, tumeenjoy, tumekula pamoja, tumekunywa pamoja, tumebadilishana mawazo. Kwa hiyo imekuwa ni big time kwa sababu sio Big tu, sio Stopa tu, tuko na director mkubwa yuko Meja, tuko na producer wetu ambaye tunamtegemea Aton toka Noise Maker anaitwa Lick Touchers Bobu. Tuko na mpambe wangu mkuu pale. Umeona anaitwa Brighton Lee au sio bana? Alafu tuko na mtoto mmoja mbaya kweli anaimba na rap na pia anafanya ana produce music anaitwa Chief Mufasa, King Lowassa. Kwa hiyo ni big family, inakuwa ni happy nation.
E bana, mzuka sana mtoto wa bibi.
Ash Papi.
Alafu tunakupa exclusive na nani na tajiri hapa wa grand nani wa nini Noise Maker. Dude letu lile linaitwa Afya Njema na Uhai ambalo liko kwenye AI. Anataka kulifanyia mafeke upya. Maana tumeimba naye mimi na yeye lile dude. Kwa hiyo linaitwa Afya Njema na Uhai na yeye ameamua kulifanyia, analiongezea afya tena litafumka katika form nyingine.
Tutarajie hiyo inakuja lini?
Sasa hiyo aulize utajiri. Hii nimemwachia tajiri.
E bana, hiyo kazi inabidi ustay tuned. Stopa Rhymes akishirikiana na producer ambaye A-Town pia iko mikono salama, Lick Touchers. Kuna kazi mpya inakuja, kazi ya zamani lakini imefanywa maboresho, tarajia kuiona. Boblim, tukiwa tunamaliza kabisa siku ya leo, ni miongoni mwa watu ambao mmekutana hapa bungeni. Ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka leo ukafika hapa?
Bwana, kwanza nimefurahi kwa sababu nadhani kila mtu amealikwa kinamna yake, hatukutegemea kama tutakuwa na timu kubwa namna hii. Kwa hivyo hata mimi nimepokea taarifa na mimi nikachukua wa kwangu tukaja na tukakuta kuna watu wengine mabrother kina Stopa, kina Nigga C, kina Raf G. Kwa hivyo nimejikuta, unaweza kujikuta umeitwa mwenyewe kumbe kuna watu, wewe mwenyewe nimekukuta, so nilisurprise kukuona hapa, lakini pia ni furaha kubwa kwa sababu tumekutana kama familia. Huwa inatokea mara chache sana. Kwa hiyo inapotokea kama hivi huwa tunapenda kuishi kama iko kila siku. Kwa hivyo kwangu mimi ni familia na ni furaha kubwa sana kuwa hapa leo bungeni kwa Big Captain brother. Na hii sio mara ya kwanza, tumekuja mwaka jana pia tulikuja na mwaka huu tena Mungu amejalia tumekutana. So ni furaha kubwa.
Mwisho kabisa, tuibie siri, ni kipi ambacho mmekubaliana leo kwa ajili ya kukuza mziki wenu?
Nafikiri ni kufanya kazi zaidi kuliko kuongea sana, na wasanii wa Arusha wamekuwa na Sikio sana. Watu wengi sasa hivi mziki umehamia Arusha, watu wengi sana wanasikiliza vipaji vinavyochipukia vya Arusha, lakini pia wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri kwenye mitaa tofauti tofauti inabidi kushikana kwa sababu wao wenyewe wameaminiwa na mashabiki na wanafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kwa wakati wake.
Okay.
Lakini kwa kipindi kama hichi inabidi kushikana, kutokuongea sana, kufanya kazi na kubadilisha mziki wa Arusha kuleta picha nyingine tofauti.
Bana, kutoka bungeni mimi nimemaliza kabisa. Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Sasa Stopa Rhymes, mimi bana Yokoi, tufunge kipindi hebu kwa chochote. Big Captain huyu hapa. Big Captain. Hebu funga kipindi mkiwa na Stopa.
Pamoja na kwamba shida ndio tabu, andazi gumu, lakini mimi najua nikutana na kamkubwa hapa Big Captain Mturutumbi namba 6 eh?
Tutumbi namba 6.
Ehe.
Kachumbari mavi ya mbwa, ugali funza kiepe nyani.
Ehe. Ugali nguru maji dumu.
Tulala juu ya bati.
Umeona? Sasa kwa kifupi bungeni hapa bungeni
Kwa Madam Speaker.
Kwa Madam Speaker kunapatikana vitu kibao. Umeona? Sio kwamba tuje sisi tu tutoe shavu afu mwanzo kusema ah, jamaa sasa hivi yuko njoo bungeni unaruhusiwa na wewe toa shavu. Au sio bana?
Watu wote wasekei sanawari.
Watandike
Yo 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 yo, taarifa ya habari.
taarifa ya habari.
Yo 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 yo, taarifa.
Taarifa ya habari.
Kachumbari mavi ya mbwa babu.
Wewe jiangalie wewe.
Hatari hatari.
Gumu mimi andazi gumu.
Ukishindwa angalia TV.
Mzigo mkubwa kama kanyapunda. Nimekabwa.